Katekista, tumekesha na Yesu wa Ekaristi, na wengine bado wanaendelea kufanya usafi binafsi, kujiandaa na mambo mengine, lakini napenda kuchukua nafasi hii tutumie muda huu kukumbushana hasa wajibu na utume wa katekista. Tumekusanyika wengi kutoka sehemu mbalimbali, wengine tumeshapita kozi ya ukatekista, wengine bado hatujapata nafasi hiyo. Tutatumia nafasi hii kukumbushana. Wakati tunaendelea na hii mada, tunawakumbusha kwamba wale ambao hawajapata sakramenti ya kitubio, Padre Franco yuko kule nyuma anaendelea na huduma hiyo, hali kadhalika na Baba Felix Lazaro naye anaendelea na huduma hiyo ya kutoa sakramenti ya upatanisho, ili tutapotoka hapa tuwe kweli tumetoka hija na sherehe yetu hii ya leo. Nitakuwa na mambo machache ya kuwashirikisha ili tupate muda mzuri wa kwenda kujiandaa na kipindi kinachokuja, hasa ile njia ya msalaba. Kuna maneno ambayo mara nyingi tunapenda hatuyaelewi tofauti yake. Kuna kitu kinaitwa katekesi, katekisimu, katekista na mkatukumeni. Ndio tutaanzia hapo mada yetu sisi. Kwa kifupi, katekesi, ukisikia kitu kinaitwa katekesi ujue ni mafundisho. Mafundisho yanayohusu dini Katoliki. Yale mafundisho ambayo tunatolewa kanisani, shughuli mbalimbali, yanaitwa katekesi. Ukisikia katekesi ujue ni mafundisho. Mafundisho ya kanisa kuhusu imani na maadili yanaitwa katekesi. Katekisimu ni kile kitabu kikubwa ambacho jana tulionyeshwa, kile kitabu kikubwa cha Katekisimu ya Kanisa Katoliki. Hicho kitabu ndio kimebeba mafundisho hayo ambayo yanatokana na katekesi, mafundisho yanahusu imani na maadili ya Kanisa Katoliki. Kwa hiyo katekisimu ni kitabu, katekesi ni mafundisho. Huyu anayetoa mafundisho anaitwa katekista. Anayetoa mafundisho hayo ya katekesi ni katekista. Katekista ni mwalimu, mwalimu wa dini. Kwa hiyo tutofautishe katekesi mafundisho, katekisimu kitabu. Anayetoa mafundisho hayo ni katekista. Anayepokea mafundisho hayo kabla kubatizwa anaita mkatukumeni. Kwa hiyo nipenda tuwekane wazi kuanzia hapo kuhusu katekesi ni mafundisho, katekisimu kitabu, anayefundisha ni katekista, anayepokea mafundisho hayo ni mkatukumeni ambaye hajabatizwa. Kwa kifupi, katekista tumeshasema ni mwalimu anayefundisha dini. Sasa huyu mwalimu wa dini wajibu wake ni upi? Tunamkosea Mwenyezi Mungu kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Kwa hiyo wewe kama katekista usipotimiza wajibu huu nitakokwambia sasa, ujue unatenda dhambi. Na kama unatenda dhambi unapoteza neema ya utakaso. Na kama unapoteza neema ya utakaso huwezi kumpokea Yesu Ekaristi. Ndio maana tunaendelea na mafundisho, hali kadhalika tuendelee na sakramenti ya upatanisho, maungamo, ili pale tulipotenda dhambi kwa mawazo, kwa maneno na vitendo, tuweze kupata msamaha Mwenyezi Mungu. Na leo katika sherehe yetu hii ya maisha yetu ya Uganda, ambao ni somizi wa makatekista, tuweze kuwa katika nafasi nzuri ya kumpokea Yesu Ekaristi, kwa sababu tutakuwa tumeshapata neema ya utakaso. Kwa hiyo tunakumbushana wajibu wa katekista. Wajibu wa katekista ni upi? Kwanza, si msaidizi tu wa padri, ila pia ni mshauri katika huduma za kipadri. Katekista sio mshauri tu, bali ni msaidizi. Msaidizi wa nani? Wa padri katika huduma za kipadri. Huduma za kipadri mnazifahamu, hasa kuhusu masakramenti. Kwa hiyo katekista ni msaidizi, anatusaidia, mnatusaidia mengi, hasa kuandaa watu kupokea sakramenti zile za msingi, ubatizo, komunyo na kipaimara. Na jana mlikumbushwa kuandaa watu wa ndoa ili taifa la Mwenyezi Mungu liweze kuendelea. Zaidi ya hayo, wajibu wa katekista ni kutangaza Injili kwa watu wote kwa maneno na matendo. Kwa kazi yako wewe katekista ni kutangaza Injili kwa watu wote bila kubagua. Tunapokaa katika vigango vyetu tunakuwa na watu wengi wenye imani tofauti, madhehebu tofauti. Kwa katekista, wewe kazi yako ni hiyo, kutangaza Injili kwa watu wote kwa maneno na matendo. Tatu, wajibu wa katekista ni kupandikiza imani ya Kikristo. Kwa kazi yako ni kupandikiza, kuistawisha na kuiishi hiyo imani. Kazi yako ni kupanda, kueneza na kustawisha imani. Nne, atoe mafundisho maalum. Wajibu wa katekista ni kutoa mafundisho maalum, sio yale ya Jumapili tu. Mafundisho maalum tunamaanisha nini? Semina mbalimbali ni wajibu wako kufundisha, kutoa semina kwa watu mbalimbali ni wajibu wa katekista. Tano, kusimamia na kuongoza ibada. Katekista, wajibu wako ni kusimamia na kuongoza ibada za Jumapili na sikukuu zilizoamriwa. Ni wajibu wako, usikwepe katekista. Sita, kujihusisha na matendo ya huruma. Jana Baba Katekista Vincent alitukumbusha kujihusisha kufanya matendo ya huruma. Saba, kujenga na kuimarisha jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Sote tunatoka katika vigango vyetu, tuna jumuiya. Na ukiangalia jumuiya nyingi siku hizi zimebaki za majina. Sasa sisi makatekista katika mwaka wetu huu tunakumbushwa wajibu huo, kusimamia na kuziimarisha jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, ili tunapomaliza mwaka huu tuweze kufanya tathmini, tulifanya nini kipindi hiki, hasa kuhusu jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristo. Nane, kusimamia uhai wa vyama vya kitume. Tuna vyama vya kitume vingi. Sisi makatekista kazi yetu ni kusimamia uhai wa vyama hivyo. Msibague vyama. Vyama vya kitume ni vingi: Moyo Mtakatifu wa Yesu, Legio Maria, Viwawa, Wawata, Uwaka, hata kwaya siku hizi ni chama cha kitume, naona katika jana. Kwa hiyo katekista, kazi yako ni kusimamia uhai wa vyama vya kitume. Namba 9, kueleza kwa usahihi yale yote yanayopitishwa katika vikao vya parokia. Ndio maana nyinyi makatekista huwa mnaalikwa katika vikao vya parokia, ni wajibu. Na mwaka huu katika Jimbo Kuu Katoliki la Tabora Mungu ametujalia kupata neema, tunategemea kupata mapadri 9. Kwa hiyo yale maazimio ambayo mmepanga katika parokia, wewe kazi yako ni kufuatilia, mathalan michango ya kufanikisha upadirisho, misa za shukrani. Ni wewe katekista ndio unatuwakilisha kule, kwa sababu katekista kazi yake ni kumsaidia padri katika shughuli za nyumbani. Sasa tunapotoa maazimio kule parokiani, wewe ndiye msimamizi na kutoa taarifa kama shughuli zinakwenda au haziendi. Tunajua safari hii michango tunayo mingi mingi sana, ya kijimbo, ya kiparokia, ya vigango. Sasa wewe katekista kazi yako ni hiyo, kusimamia na kutoa taarifa kwa wahusika. 10, katekista lazima ujue kondoo wako. Kondoo wako manake ni wale waumini wako, uwafahamu. Kama mtu hajafika, hujamuona kanisani siku nyingi, jumuiani ashiriki, ni wajibu wako kumfuata na kumuuliza kuna shida gani, kuna changamoto gani? Kwa sababu siku hizi waumini wetu wengi wamekuwa wajanja.
Wakisikia habari za michango hawaji. Michango ikipita kanisa linajaa. Wengine wanakuja kanisani kusali kwa sababu padri amekuja. Ikiwa ibada bila padri watu hawaji. Kwa hiyo ni wajibu wako katekista wewe kusisitiza hilo. Na kama utashindwa kutimiza wajibu, na maana umetenda dhambi. 11, tunakaa na watu wa madhehebu mengine, lazima kushirikiana nao wachungaji. Na kabla ya kushirikiana, kama unapata mwaliko, lazima utoe taarifa kwa paroko wako au kwa padri. Padri, napata mwaliko kuhusu hili, ili atakwambia uende au usiende, kwa sababu kuna mambo mengine, madhehebu mengine yamekuja kibiashara zaidi, na kwa sababu watu wetu wana kiu, ndio maana wanahangaika huku na kule. Kwa hiyo lazima unapopata mwaliko kwenda, lazima ujue unakwenda kusema nini na katika misingi gani. 12, kusimamia masuala yanayohusu masakramenti. Kusimamia masuala yote yanayohusu masakramenti, kuwaandaa watu kwa watu wazima ubatizo, zile hatua kama amepigishwa matakaso, unasema huyu amefika au hajafika. Na ufanye hivyo kwa nia njema, usifanye kumkomoa mtu wala kumkomesha mtu. Kusimamia hayo. Saizi shule zinafungwa, tuko katika maandalizi ya komunio ya kwanza na kipaimara, na sisi makatekista ndio kazi yetu hiyo, kusimamia masakramenti, kusimamia wale vijana ambao wanataka kufunga ndoa na kutoa taarifa sahihi. Ndugu zangu makatekista, wakati mwingine tunaingia katika matatizo labda kutojua au kutokujua, kwa sababu sheria inasema binti kuolewa afikishe miaka 18. Kwa binti akiolewa chini ya miaka 18 ni kosa. Na wewe katekista usiingie katika mkumbo huo wa kusababisha matatizo hayo. Wengi ndugu zangu, tunajua ndugu zetu huko wengi ni Wanyamwezi na Wasukuma na makabila mengine, wanapenda sana mahali, wanategemea labda akipata mahali ile itaondoa umasikini. Kwa hiyo wanaozesha watoto bado wadogo, mradi apate zile ng'ombe, wanasema wenyewe jamaguru chenye hicho. Usikubali kuingia katika matatizo kwa sababu ni kosa binti kuolewa chini ya miaka 18. Ukipelekwa mahakamani, wewe katekista, wazazi, bwana harusi, baba aliyetoa mahali, kifungo ni miaka 30. Sasa fikiria umri wako ulivyo, hapo unakwenda kufungwa miaka 30, utatoka na umri gani? Kwa hiyo ili tusisitize, ndio maana nasema kutoa mafundisho na semina mbalimbali kuambia ndugu zetu kwamba umri wa kuolewa kwa binti ni miaka 18, na usikubali binti akatishwe masomo kwa sababu ya kwenda kuolewa. Wiki iliyopita, wiki mbili zilizopita, walikuwa wanafanya maadhimisho ya ugonjwa, sio maadhimisho, ugonjwa wa fistula. Ugonjwa wa fistula unapata hasa kina mama wanapojifungua, kama kuna uchungu pingamizi, mama akichelewa kujifungua anapata matatizo ya fistula. Haja ndogo na kubwa zinatoka kwa wakati mmoja na bila kujitambua. Na nyinyi mtusaidie kufikisha taarifa hizo. Akiona hivyo aende hospitali, sio kwamba amerogwa, labda amechelewa kujifungua au amejifungua bado umri mdogo, nyonga zinakuwa hazijapanuka vizuri, anapata ugonjwa wa fistula. Sasa sisi tusiwe sehemu ya kuchangia matatizo hayo ya ugonjwa wa fistula. Na kama mtu ana shida hiyo, mwelekeze aende hospitali akatibiwa, asiende kwa waganga wa kienyeji, watamlia hela. Ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, anatibika hospitali. Ndio maana nasema nyinyi makatekista mtusaidie kufikisha taarifa kwa watu wetu, kutoa taarifa za kichungaji kwa paroko, kutoa taarifa za kichungaji kwa paroko. Yaani padre anapofika kigangoni umpe taarifa.
Kama kuna changamoto, kuna wagonjwa wanahitaji huduma, wewe ndio kutoa taarifa. Baba, hapa kwetu unaweka kama karatiba kadogo. Wale waliopita chuo wanawakumbusha mara kwa mara. Unampa baba ratiba. Baba, sisi kiwango chetu tuna maungamo, kuna watu wana mashauri, kuna wagonjwa, alafu baadaye chakula. Usiweke tu chakula moja kwa moja, kumsaidia padre, kutoa taarifa. Siku hizi kuna uchawi, kuna ushirikina. Kuna wakati fulani kule Urambo kigango cha jionee mwenyewe, watu waliingia na kale ka mchezo kakamchape. Mpaka marehemu baba yetu alipata matatizo, katekista marehemu katekista Makona, wakasema naye ni kamchape. Sasa ukisikia habari kama hizo, toa taarifa kwa padri ili aje atoe mafundisho sahihi. Ndio kazi yako katekista. Usishiriki na wewe katika mambo ya kamchape hayo ukaingia katika matatizo. Na unasema katekista lazima atoe taarifa za kichungaji kwa paroko. Wajibu wa katekista ni kuzingatia sera eneo. Sera eneo maana yake ni pale ulipo. Hapa tuko parokia ya Ipuli, kigango cha Ifucha. Sasa wewe kama uko Ipuli Ifucha, utatoa huduma hapa pa Ifucha. Huwezi kwenda Manoleo, huwezi kwenda Kigwa. Ndio kitu tunaitwa sera eneo. Kama wewe uko parokia teule ya Kitunda, ona ndugu zako wa Kitunda safari wenyewe wamekuja huko. Uko pale parokia teule ya Kitunda, uko pale namba 3, toe pale pale namba 3. Usiende Mwitikio, Majojoro, Kapumpa. Kote tulishafanya kazi na watu nafahamu. Kama uko parokia teule ya Igurubi, ufanye pale pale Igurubi. Kama ni Mama Kona, Mama Kona. Kama Mashimba, Mama Shimba. Kama Mashiga, Mama Shiga. Usiende Jogoya huko, ufanye kwako hapo hapo. Mmenielewa ndugu zangu? Kitu kinaitwa sera eneo, pale ulipo. Na kama unatoka utoe taarifa kwa paroko kwamba anakwenda sehemu fulani kutoa huduma, ualikwe. Na nyinyi katekista mwenyeji utoe taarifa kwa paroko kwamba huko tumepata katekista mgeni. Sio kumwalika kila mmoja tu anatoa huduma, wengine wameshafungiwa huko kwao. Madamu amekuja pale na kanzu, unapewa utuongoze ibada. Sera eneo ni muhimu, sio kwa vigango tu, hata katika jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristo. Wengi wanakiuka sera eneo. Anaweza kuwa amekaa sehemu fulani, lakini kamia jumuiya nyingine kajenga nyumba, anagoma kwenda kusali katika jumuiya ile mpya kwa sababu eti amezoea huko. Akipata matatizo, tunaingia sisi matatizo. Tuwakumbushe, sisi tunakumbushwa kuhusu sera eneo, na sisi tuwakumbushe waumini wetu kuhusu sera eneo, jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Pale alipo ndipo kwake. Tusifanye kazi kwa mazoea, tumekumbushwa jana. Zaidi ya hayo, katekista wajibu wako ni mlezi, mlezi wa halmashauri ya walei. Ukifanya vizuri, ukifanya kama timu na halmashauri ya walei, kigango kitakwenda. Mkifanya kama timu na halmashauri ya walei, parokia itakwenda. Mkianza kama chama tawala na chama pinzani, shughuli hazitakwenda, mtakuwa mnalumbana tu. Wewe katekista, kazi yako ni kufundisha. Tumesema katekista ni mwalimu, fundisha kwenye mahubiri, usianze kukosoa viongozi. Na yeye kiongozi anakuvizia wakati wa matangazo, anakuja kukuponda na wewe. Naanza ligi sasa kati ya Simba na badala ya kuwa eneo la kanisa linakuwa eneo la malumbano kama majukwaa ya kisiasa. Fanyeni kazi kwa pamoja, nyinyi na halmashauri, kila mmoja ajue wajibu wake na mipaka yake. Utaona shughuli zinakwenda. Kwenye barua tuliyoandika ya uzinduzi wa mwaka wa makatekista tumeandika tutatoa semina vile vile kwa viongozi wa halmashauri wale jinsi ya kumtegemeza katekista. Katekista lazima utegemezwe. Na kuna parokia zipo Baada ya muda fulani wanamtegemeza katekista, wanamsaidia katika utume wake. Ziko parokia zinafanya vizuri, tumeshapata taarifa kutoka parokia mbalimbali na wengine bado. Sasa lazima kumtegemeza katekista. Sasa kama huna mawasiliano mazuri na viongozi, waweze kukutegemeza, kwa sababu viongozi ndio wana watu. Kwa hiyo tuweke mawasiliano mazuri na viongozi wetu halmashauri ya walei. Na mwisho, wajibu wa katekista ni kuchochea na kulea miito mitakatifu. Kuchochea na kulea. Jitahidi katika kigango chako upate vijana wanaokwenda seminari kusomea upadri. Jitahidi katika kigango chako upate wasichana kwenda kusomea utawa. Jitahidi kigangoni kwako upate vijana wakwenda wenye kusomea ukatekista. Usibaki wewe peke yako, unazeeka. Kanisa la Mungu hili, mzee wangu, lina miaka mingi, tumelikuta, tunalo na tutaliacha. Usikubali zizi likakaa bila ndama. Zizi bila ndama ndio mwisho wa ufugaji. Katekista, jitahidi kuchochea miito mitakatifu. Saizi fomu zimeshatoka jimboni kwetu hapa za kupeleka vijana seminari ndogo ya Itaga. Pita parokiani, muulize baba padre au paroko, baba, fomu zimeshakuja, upeleke vijana. Nao masista wa mashirika mbalimbali, pelekeni wasichana, tapata baraka. Peleka watu wakasome ukatekista, watapata baraka. Tusikae kama na hati miliki. Tunamalizia ndugu zangu, ili tupate muda wa kwenda kujiandaa na ratiba inayofuata. Kipengele kinachofuata, utume wa katekista. Katekista, utume wako ni nini? Tupo wengi, tumetoka sehemu mbalimbali, wengine wamepita chuo, wengine hawajapita chuo, wengine ndio mara ya kwanza wamekuja katika mafundisho kama haya. Utume wa katekista ni upi? Kwanza katekista lazima ujue ni mtume, unatumwa na kanisa kupitia baba askofu au paroko. Na wale waliopita chuoni wanapohitimu huwa wanakuja baba askofu mkuu kuwatuma. Kwa lazima ujue utume wako. Utume wako wa kwanza kabisa kuhusu mambo ya liturujia. Liturujia, na hili ni mojawapo katika masomo tunafundisha pale chuoni kuhusu liturujia. Utume wako katika kanisa ni kuhusu mambo ya liturujia. Mambo ya liturujia ni yapi hayo? Kwanza, kuongoza ibada za Jumapili na sikukuu za lazima kadiri ya kalenda ya liturujia. Kuongoza ibada za Jumapili na sikukuu kama hii ya leo. Kwetu sisi ni sherehe ya mashahidi wa Uganda, na sisi tumepata nafasi ya kukaa hapa katika kituo cha hija. Ina maana tungekuwa vigangoni, leo ni sherehe ya lazima. Na kama sherehe tunawafundisha katika somo la liturujia, katika sherehe kama hii lazima kuwepo wimbo wa utukufu kwa Mungu juu na kukiri kanuni ya imani, kama vile Jumapili. Leo ni sherehe kubwa, na sisi tuna bahati, mwaka wa kwetu, mwaka wa makatekista, tuko hapa, tutasali na mchungaji mkuu ambaye atatuongozea misa, na katika adhimisho ya misa mtasikia tutaimba utukufu kwa Mungu juu na kukiri kanuni ya imani. Ni sherehe leo, na sisi mwaka wetu huu tumekusanyika pamoja nadhani kwa mara ya kwanza katika Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, makatekista kukutanika pamoja na mchungaji mkuu kupata mafundisho, kusali na yeye licha majukumu mengi alionayo atatuongoza misa takatifu, kuona kwamba anatuthamini. Na huu mwaka yeye ndio baba ametoa wazo, baba mwadhama, kutambua mchango wa katekista katika mahali tulipo, na ndio atatuongozea misa. Na baada ya misa tumepewa kutoka kuna chakula cha pamoja na mchungaji mkuu. Tumshukuru Mungu kwa baraka hizo. Nazidi kumwombea baba huyu afya njema, roho na mwili, aendelee kutuongoza hasa sisi makatekista wenzake. Hii bahati tulionayo ndugu zangu tusiipoteze.
Kwa katekista, utume wako ni kusimamia mambo ya liturujia, ibada hizo mbalimbali, kuongoza waumini kusali rozari, hasa ule mwezi wa 5 na mwezi wa 10. Na katika jimbo letu kuu la Tabora tuna parokia moja ya Bikira Maria wa Fatima pale Urambo, na sherehe huwa ni tarehe 15 mwezi wa 5. Tunakumbuka Bikira Maria alipokea watoto wa Fatima. Kwa hiyo tuwakumbushe waumini, sio miezi tu hiyo, rozari iwe sehemu yetu ya maisha. Kusali, isipite siku katekista na familia yako kutosali rozari. Uwe mfano, wakumbushe kusimamia na kuongoza ibada za njia ya msalaba, mambo ya liturujia, mambo ya ibada wakati wa kipindi cha Kwaresma ni utume wa katekista, na sala nyingine mbalimbali katika jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristo. Mnatoka katika jumuiya mbalimbali, tembelea jumuiya zako siku moja, kama kweli wanasali na kama kweli wanafuata mafundisho yale yale ya Kanisa Katoliki. Utume wa katekista katika liturujia kuhakikisha kwamba kigango chako kinapata misa nyingi kadiri inavyowezekana. Utume mojawapo hayo, hakikisha kigango kinapata misa nyingi kadiri inavyowezekana. Kipindi hiki ni kipindi cha mavuno. Tuhamasishe watu wetu waumini kutenga fedha kwa ajili ya kuomba misa. Ile hela tunayotoa kuchangia mafuta ni ndogo sana ukilinganisha na thamani ya misa. Thamani ya misa ni maisha ya Yesu, uhai wa Yesu. Hata tukilipa mamilioni na mabilioni tufike thamani ile, ni kusaidia tu. Kwa hiyo ukihamasisha waumini wakichanga fedha kwa kuomba misa, jitahidi walau kila mwezi mpate misa. Ina maana katika mwaka kuna miezi 12. Kama miezi 12 mkipata misa na misa zingine hapo za katikati za kuombea marehemu, za ndoa, ina maana mtapata misa nyingi. Watu watapata neno la Mwenyezi Mungu na kupata masakramenti. Hakikisha katekista mnapata misa nyingi. Usisubiri tu zile misa mnazopangiwa kutoka parokiani kipindi cha Kwaresma au kipindi cha Majilio au kipindi cha mavuno. Wakati mwingine mnatutuhumu kwamba tunakuja kwenu tu kwa sababu tunakufuata mavuno. Sio tunafuata mavuno. Mbona nyinyi mko upande wa pili naomba misa, au mnasubiri mpaka tuje tuchukue mavuno? Na jana baba alikuwa anatufundisha hapa mambo mbalimbali. Kwa ndugu zangu, napenda kuwakumbusha wajibu huo wa katekista, utume wako kama mtu wa liturujia. Na mwisho, kuongoza ibada za mazishi. Mapadi tuko wachache, japokuwa mwaka tunapata mapadi 9, lakini hatuwezi kufika vigango vyote kuongoza ibada za mazishi. Wewe katekista, ndio wajibu wako, na ujiandae vizuri kuongoza ibada hiyo. Andaa mahubiri yako vizuri, mafupi yasiwe mengi. So unajua tena sisi walimu, sisi makatekista, tukiona watu wengi tunapata mzuka hapo hapo. Lakini saa ingine kigangoni kwako unapata watu 7, 10. Sasa kwenye mazishi unaona watu wengi, ndio najimwaga mwanzo mwisho. Nakumbuka, ndio maana tunahamasisha mje chuo, tunawafundisha jinsi ya kuhubiri. Katika mahubiri usimseme marehemu, usimseme marehemu kwamba alikuwa mwizi, alikuwa jambazi, alikuwa mlevi, alikuwa malaya, bora Mungu amemua. Sio wajibu wako huo. Katekista, katika mahubiri ya marehemu sema machache kuhusu kifo, kwamba njia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Na sisi Wakatoliki tuna matumaini ya kufika mbinguni, kuna maisha baadaye. Pili, kuwafariji wale waliofiwa kwamba wasikate tamaa, Mungu ndiye amefanya haya. Na mwisho, kuwakumbusha wale wengine kwamba ipo siku na wenyewe watafika, itafika siku yao, watakufa katika mazingira gani na watakufa lini, kujiandaa kwa maisha baadaye, kwa sababu hatujui siku wala saa. Inatosha.
Usiende zaidi. Hata kama alikuwa rafiki yako, alikuwa mfadhili wako, kwamba sasa ameondoka itakuwaje? Hayo yanabakia kwako na Mwenyezi Mungu. Utume wa pili wa katekista licha ya liturujia ni kuhusu masakramenti, kumsindikiza padri kupeleka ekaristi kwa wagonjwa. Wako makatekista wema wengi sana wanafanya shughuli hii. Anapofika anamsindikiza padri kupeleka nini? Ekaristi kwa wagonjwa. Mgonjwa tunapompelekea ekaristi anapata faraja, anapata matumaini, kwa sababu anapokea Yesu Ekaristi, na kutoa taarifa kama kuna mgonjwa. Na ndugu zangu, naomba makatekista nisisitize sana hapa kuhusu wagonjwa. Mgonjwa apelekwe sakramenti akiwa bado anatambua, anajitambua yeye ni nani, na yeye ndiye aombe huduma hiyo. Ndugu zangu makatekista, tunaelewana? Katekista, mgonjwa aombe huduma, sio nyinyi mumuone ndugu zake anakaribia kufa afu ndio mnamuita padre, hajui kinachoendelea. Kwa hiyo tunasema katekista umsaidie padre katika kupeleka masakramenti kwa wagonjwa. Zaidi ya hayo, tunakumbuka katekista, kazi yako vile vile ni kubatiza watu katika hatari ya kifo au mtu yoyote mradi ajue mafundisho ya Kanisa Katoliki. Zaidi ya hayo ni kuandaa waumini kupokea sakramenti ya ndoa, tumeshaliongelea. Utume wa katekista ni kufundisha. Tumesema katekista ni mwalimu, kwa lazima kufundisha. Ndugu zangu, sisi tunapasika kufundisha, kuwafundisha watu kupokea masakramenti, kufundisha neno la Mwenyezi Mungu, na maana mahubiri na mafundisho shuleni, shule za msingi, sekondari na vyuo vya kati. Vyuo vya kati kama vile FDC au VETA, tunapasika kwenda kufundisha. Hapa naomba niongee kidogo. Tuna changamoto kuhusu mafundisho dini, hatujui tufundishe nini. Kwa hiyo mkisikia makatekista tunakuja kutoa semina, msitukimbie. Sawa ndugu zangu, msitukimbie, mje kwa wingi kama mlivyokuja hapa. Tutakwenda kwa dekania na kurahisisha, tumeshaandaa vipamphlet, vitini. Tutakuwa na vitabu kama hivi kwa kuanzia darasa la 3 mpaka darasa la 3 shule ya msingi mpaka darasa la 7, form 1 mpaka form 4, form 5 na form 6. Tumeandaa vitabu kama hivi vina mafundisho. Mafundisho hayo yamechukua vitabu vile vya kufundishia pamoja na syllabus, yaani muktasari wa mafundisho tumeweka kwa pamoja. Kwa hiyo utakuwa nacho kama kitendea kazi. Sasa huwezi kwenda na kitendea kazi, lazima tukufundishe kwanza. Kwa hiyo tumebaini, ndio maana sisitiza kuhusu mafundisho ya dini, tukafundishe ndugu zangu shuleni. Na zaidi ya hayo, ndio maana tunasema mwaka huu tunaweka utaratibu halmashauri ile kumtegemeza nani? Katekista. Ili katekista anapotumia muda wake kwenda kufundisha dini shuleni asikose fedha ya sabuni. Sio kwamba mshahara wala posho, tunasaidiana. Wewe unasaidia kufundisha, na ule muda ambao ungetafuta mahitaji mengine ya familia, sisi tunaweka utaratibu ili wewe katekista usikose. Maana huwezi kwenda kufundisha afu kurudi nyumbani mikono mitupu, utaulizwa ulikuwa wapi, watoto hawajala. Kwa hiyo tusaidiane. Sasa sio tuseme hivi mfike maparokiani mgome kwenda kufundisha mpaka mpate posho. Tunaweka nini? Utaratibu wa kuwategemeza katika mwaka huu, na ndio utakuwa utaratibu wa jimbo zima. Na ndio maana mmeona Tumeweka utaratibu wa kupata takwimu. Takwimu maana yake tumefanya sensa ya makatekista jimbo zima, parokia kwa parokia, vigango kwa vigango, mpaka jumuiya, ili tujue hii parokia ina vigango vingapi. Huyu katekista wa Kapumpa anahudumia jumuiya ngapi? Huyu katekista wa parokia teule ya Igurubi anatoka Mama Shimba anahudumia jumuiya ngapi? Huyu katekista anatoka parokia, wana sherehe leo kubwa kule Bukene, parokia Mashariki Uganda Bukene, kigango si cha wapi, anahudumia jumuiya ngapi? Huyu katekista anatoka parokia ya Mtakatifu Petro Mtume Sikonge pale Tutuo anahudumia jumuiya ngapi? Huyu katekista anatoka Sikonge huko huko Usega, akina Jacqueline Matias na makao amekuja tena katekista mwingine anaitwa Nswima, anahudumia jumuiya ngapi? Huyu katekista anatoka parokia ni Paulo wa Upili kule Itumbi Pastori anahudumia. Yaani tumekwenda ili sasa hata tunapoongea na halmashauri ya walei tujue jinsi ya kusaidiana. Ndugu zangu, tunaelewana? Hatuwezi kuwasaidia bila kujua idadi yenu. Ndio maana hata serikali inafanya sensa na takwimu hizo tunazo. Sasa wewe kama ulijificha au kujitokeza, baadaye tusianze kulaumiana. Tulikuwa tunasisitiza kuhusu mafundisho. Tufundishe ndugu zangu makatekista shule za msingi. Dini imekuwa biashara. Sisi tunafundisha dini, wengine wanafanya nini? Biashara. Ndio utasikia kuna mafuta ya upako, maji ya upako, vitumbua vya upako, maandazi ya upako, kila kitu ni upako. Na kwa sababu watu wetu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Wakisikia upako wanakwenda. Ni makosa sisi tulikumbushwa jana, tutimize nini wajibu. Kwa lazima tuweze kuwafundisha bado wadogo shule ya msingi waijue dini, sekondari, hata kama anakwenda chuo kikuu awe ana msingi. Ndio maana wanakwenda chuo kikuu wanakengeuka huko, wanaingia madhehebu mengine, na mzazi huna taarifa, unakuja kwamba nimepata mwenzangu, wanakutumia na fedha. Na siku hizi vijana hawana heshima. Mahali wanakuomba kwenye akaunti yako au kwenye simu yako, wanatuma mahali, wakati sio utaratibu. Na hiyo kwa sababu ya kukosa kipato unapokea. Wanakuuliza una akaunti? Ah, sina. Simu yako inapokea? Eh, inapokea. Umekaa sia king king king, mwamala umekamilika. Uangalie mpaka simu inatetemeka hivi. Mahali usikubali, tuwafundishe watu wetu mahali na taratibu zake na heshima zake, jinsi ya kutoa mahali, kupokea. Alafu sasa unachukuliwa unapelekwa huko kwenye sherehe, hujui, unapelekwa kwenye kanisa, sio kanisa Katoliki, na umeshapokea mahali, utarudi unasimamishwa huko, unatambulishwa, kamati imeshakupokea. We mzee umetoka kijijini huko, sijui Mwamashiga huko, unakwenda Dar es Salaam au Arusha au Mwanza, unafikishiwa hotelini. Na kwa sababu basi umechoka choka kama Padri Maziku hapa, unapelekwa na saluni, mama unakwenda kuwekwa makeup. Unafahamu makeup yenyewe ndugu zangu nyinyi? Unapigwa makeup na mzee unapelekwa saluni, unaenda kutengenezwa, unapigwa scrub. Mzee unafahamu scrub ni wazee nyinyi, ili ufanane na watu wa mjini. Unapigwa na suti. Sasa na mama yangu ndio hivyo, unapigwa kiatu kirefu, kutembea uwezo, unatembea kama vile unataka kuanguka. Shida sasa inaanzia hapo. Mnapelekwa ukumbini, mnatambulishwa wazazi wa biharusi au bwana harusi, mnasimama mnacheka cheka, mnapunga mikono, mnamaliza. Kesho yake mnapandishwa basi, mnarudi kijijini. Huyo mkulima mkamwana hajafika kwenu, ndugu hawakujui. Sasa ndio tunasisitiza mafundisho ya dini shule za msingi, sekondari na vyuo vya kati. Ni wajibu wenu. Sisi ndio maana Tumetafuta, tumepata, iko vitendea kazi. Tusiwe na kisingizio ndugu zangu. Makatekista wenzangu, tumeona ndugu zangu. Katekista, utume wako ni mchungaji. Katekista. Katekista, kazi yako wewe ni mchungaji. Mchungaji maana yake ni kuchunga kondoo. Sawa ndugu zangu? Hiyo ni utume wako huo, usiogope. Ufanye utume huo. Tumalizie ndugu zangu, tuendelee na ratiba, si ndio? Sisi namalizia mambo makubwa mawili. Sawa ndugu zangu? Mwaka huu ni mwaka wa katekista. Ndio maana tumehamasisha watu mje kusoma. Chuo chetu cha makatekista cha Mtakatifu Teresa Mtoto Yesu. Na mmeona tumekuja wengi. Tunamshukuru Mungu safari hii. Tumepata wanafunzi wengi wa kutosha. Wako karibuni 45. Wamekuja kina baba na kina mama. Tunaposali ile sala kuombea mwaka wa makatekista ile ya pili, waite wengi waume kwa wake kuingia katika utume wa katekista. Wameitika. Na ndio maana tumefanya makusudi uniform, t-shirt tulizovaa jana tofauti na zingine. T-shirt jana tulivaa t-shirt za blue. Sisi makatekista pamoja na walimu wanaofundisha pale. Hapa kushoto kuna nembo ya msimamizi wa chuo ambaye ni Mtakatifu Teresa Mtoto Yesu. Hapa kuna nembo ya mwaka wa katekista na huku nyuma imeandikwa Chuo cha Makatekista Ndala. Tunatangaza chuo chetu, mje msome. Na leo hii mtaona watavaa uniform ya kuingilia darasani ili muone jinsi chuo chetu kilivyo. Watapendeza ndugu zangu. Watavaa suruali nyeusi wakina baba, kina mama watavaa sketi nyeusi, watavaa mashati wakina baba light blue na kina mama blouse light blue, afu watapiga na tai. Hapo vipi? Ndio chuo chetu hicho. Watapendeza kama wafanyakazi wa benki. Wewe mara mwisho umevaa tai lini wewe? Nataka kusema kifupi, mje msome. Sawa ndugu zangu, mje msome. Tunashukuru Mungu. Wakina mama wale 2002 walihamasisha, kina baba wamekuja. Kuna dada mmoja anaitwa Jacqueline, kaolewa na Kayandabila. Kayandabila akaona mama ameenda naye mwaka umekuja Kayandabila. Mwaka jana tulikuwa na Margaret Tatu, kamaliza. Mume wake Kibamba naye amekuja mwaka huu tunaye. Kwa hiyo katika familia baba katekista, mama, afu watu wamekwenda shule, wamehitimu. Wengine tunafeli wapi ndugu zangu? Mje. Tumepata mpaka wanafunzi kutoka jimbo la Kigoma, parokia Nguruka tunao watatu. Sisi tuko hapa tunasubiri nini? Tunahamasisha hivi ndugu zangu, kwa sababu usiposoma utakuwa mnyonge, utakuwa hujiamini. Tutatajia baadhi ya masomo tunaofundisha pale. Sasa tukitaja masomo msiogope. Pale tunafundisha Biblia. Hii Biblia mnayojua sisi ni somo. Wako walimu wanafundisha Biblia. Tunafundisha somo la uchungaji. Tunafundisha somo la mafundisho ya imani au dogma. Namba 4, maisha ya kiroho, maadili, methodolojia, manake njia za kufundisha. Tunawafundisha yote hayo. Tunafundisha somo la katekesi, tunafundisha liturujia, Tunafundisha somo la mziki, historia ya kanisa, elimu ya jamii, saikolojia. Tunafundisha yote hayo. Tunafundisha Kiingereza. Wewe katika usijue Kiingereza, hata unapokwenda darasani unaingia, good morning class, how are you? What is your name? Ujue walau hayo. Usibaki mnyonge tu. Wewe unaingia darasani, wangaluka waona wa hakuna wangaluka. Ujue what is your name. Na siku hizi walimu pale ukifika utakuta wanapiga ung'eng'e tu hapo. Njoo nikawa narudisha kuzuma kwa Mwatoma. Mje muone wanafundishwa Kiingereza, wanaongea Kiingereza hawa. Msiwadharau jamani. Wanafundishwa Kiswahili cha darasani. Sio Kiswahili hiki cha kiuni hiki. Mambo poa, mitikasi vipi, michongo mshikaji niambie nipe. Kiswahili cha darasani. Kwa sababu yeye ni mtu wa watu. Hata anaposimama katika vikao vya UDC ajue kuongea Kiswahili sanifu na fasaha. Na mwisho tunafundisha hesabu, wajue hesabu, kuweka kumbukumbu sahihi pale kigangoni, kuweka kumbukumbu sahihi katika vitabu vya parokia, kuweka kumbukumbu sahihi ya vitu mbalimbali. Haya ni baadhi ya masomo. Ndugu zangu, chuo kizuri, mje msome, mtafaidika. La mwisho kabisa nikasema tumemaliza hili hija, lakini tunaandaa barua za kuja kwa mama. Tutakuwa na kongamano la kitaifa la makatekista Tanzania nzima, bara na visiwani. Andika hii tarehe. Kongamano hilo litaanza tarehe 7 mwezi wa 9. Kongamano la kitaifa la makatekista Tanzania nzima litaanza tarehe 7 mwezi wa 9 mpaka tarehe 11 mwezi wa 9 2026. Tarehe 7 mwezi wa 9 mpaka tarehe 11 mwezi wa 9. Kongamano la kitaifa la makatekista Tanzania nzima, bara na visiwani. Na kongamano hilo litafanyika katika jimbo kuu la Dodoma, lakini wamepanga tukafanyia Singida. Itafanyika Singida. Na tunasema mapema hivi ili kipindi hiki tuanze kuchanga fedha za kushiriki kongamano. Tutakutana wengi kuliko watu waliopo hapa. Gharama ya kila mshiriki kwa siku hizo tano, gharama ya kila mshiriki ni shilingi 100,000. Gharama ya kila mshiriki ni shilingi 100,000 licha ya nauli. Kama tunapata taarifa, mahindi, tuna karanga, tuna mpunga, tuna tumbaku, kule Kitunda kuna asali, mazao ya misitu. Usikose kufika hapa, taarifa mapema. Na uzuri tuna viongozi wetu wa dekania. Kwanza napenda sana kuwashukuru viongozi wa dekania, tuwapige makofi ndugu zangu. Wamefanya kazi kubwa sana kutuhamasisha. Tulifanya kikao na tukahamasishana, tukasema dekania itakaoleta makatekista wengi tutawapatia zawadi, na kwa hiyo dekania tutaipatia zawadi. Mwisho tutangaze dekania gani imeleta wengi zaidi. Na hapa tunahamasishana sasa, kila dekania. Jimbo Kuu la Katoliki la Tabora tumepangiwa tupeleke makatekista Tunduru, Masasi, Geita, Tumepangiwa tupeleke makatekista 150 kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, na sensa tulionayo tuko zaidi ya makatekista 1000. Sasa tumeambiwa tupeleke makatekista 150, tukaona walau kila dekania tukipata makatekista 40 sio mbaya, lakini hata mkizidi itakuwa nzuri zaidi. Sasa ndugu zangu, kwa hiyo baadaye nitawapa taarifa hiyo ya msingi na fedha tawatumia viongozi wa dekania. Viongozi wa dekania, naomba tuendelee kuhamasishana kuanzia sasa. Weka hela kidogo kidogo tupate kufika Singida. Tunasikia Singida kuna mafuta ya alizeti, tukaone. Tunasikia Singida kuna kuku wazuri wa kienyeji, tukajifunze. Singida kuna vitu vingi, tutakutana na makatekista kutoka nchi nzima. Na sisi tuna bahati katika mwaka huu wa makatekista, tuna fursa kama hiyo ya kukutana na makatekista wenzetu, na sisi tutakuwa tumenufaika zaidi kwa sababu tumeanzia hapa Ifucha, afu tunakwenda wapi? Singida kukutana kule. Kwa naomba ndugu zangu tumalizie hapa tuweze kujiandaa sasa na njia ya msalaba ili tuweze kwenda vizuri. Katekista, tumsifu Yesu Kristo. Nawatakia maandalizi mema ya njia ya msalaba, sakramenti ya upatanisho, hatimaye misa takatifu ambayo utaongozwa na Baba Mwadhama, na baadaye chakula cha pamoja, na tusipoonana tukafanya utume vizuri katika vigango vyetu. Asante Baba Lazaro.